Bro. Samahani mwanangu.
Wewe umekufa.
Nini mbona nikimbia?
Si umekufa?
Hebu njoo basi tusikilizane.
Wewe umekufa.
Nimekufa tena?
Si umegongwa na nyoka.
Mimi?
Eh, umekufa wewe.
Hapana. Mimi nimekuja hapa, mimi ni mgeni hapa kijijini. Nimekuja niulizie kwa ndugu yangu, nimekuja huku kumsalimia bibi, unaona? Yeye nitaka nijuane na ndugu zangu. Sasa leo tena unakuja unaniambia mimi oh si nini, wakati nilienda mjini nikiwa mtoto mdogo kabisa. Nimepotea huko bro, nimesimama hapa nikuulize walau nijue hata njia unisaidie. Eh?
Wewe si mzimu.
Hebu tulia basi bro. Tulia. Calm down. Nakuomba njoo mara moja tu. Usiniogope. Gusa kama ili uamini kama ni mimi. Yaani kama uamini unaona. Haya haya haya, hapo nimefanyaje? Ingekuwa mzimu ungekuwa unaweza kunigusa. Naomba unisaidie bro. Kwa bro. Mimi nimetoka mjini huko na nilitolewa hapa kijijini muda mrefu kabisa. Mimi mwenyewe hata nilikuwa sijijui, nimefanya kuhadithiwa tu na mtu ambaye nilikuwa naishi naye mjini huko. Unaona? Sasa ni kwamba mimi nimekuwa nimeambiwa tu kuna ndugu zangu huku, nimesema nije niwaone. Sasa nashangaa tena unapokuja kuniambia eti nimekufa sijui na nini, nashindwa kuelewa. Kwani ni nani walokufa? Na yuo ni yaani nani? Hebu nieleze nijue.
Aliyekufa anaitwa Zumbe, alafu najua kwao hata sasa hivi. Yaani anaitwa Zumbe.
Wewe unataka kuniambia ndugu yangu amekufa? Naomba unipeleke basi nyumbani haraka nikajue ndugu yangu.
Usikimbie.
Unaona nyie vipi? Maana umesema tusimame, alafu na kuona una mtu hapo. Maana huyu hapa mwenzangu kaniambia kwamba ulionea hapa kafa, ndo maana tulikuwa sehemu moja hapa tunacheza draft, akasema amekufa, imekweje kweje au nini kilichotokea mpaka namuona hapo kwako.
Huyu ni kweli. Ni kweli ulichoambiwa, lakini sasa yule ni ndugu yake aliyekufa. Huyu wanazaliwa pamoja, ni mapacha. Kama ni mapacha sasa huyu alitoroshewa mjini. Sasa ndo hivyo.
Ha, kumbe walikuwa mapacha.
Wewe, ngoja nifikishe huyu jamaa hapo chapu chapu.